Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, siku nyingine tena tumekutana hapa katika kituo hiki cha afya cha SMV kilichopo maeneo ya Ilala Bungoni, Dar es Salaam, Tanzania. Na mara kadhaa Kishki TV huwa tunakuja hapa kila tupatapo taarifa kuhusiana na wale wanufaika na ofa iliyotolewa na Al Hikma Foundation, vile ambavyo wameitikia ofa hii. Hii leo tumekuja hapa tena kwa sababu kuna mzazi mwingine ameweza kujifungua, ambaye huyu anakuwa ni mzazi wa 17 na amejifungua mtoto mmoja na mtoto anakuwa ni mtoto wa 18. Tumefika hapa kwa minajili ya kuzungumza nao, kwa maana mzazi vile vile pia muuguzi mkunga ambaye amempokea mzazi huyo, hatueleze vile mambo ambavyo yalikuwa. Naitwa Abdullahi Mwana Maalim Mashi, tuwe pamoja kuyafahamu yale ambayo yamejiri katika siku hii ya leo. Naam, mtazamaji wa Kishki TV, tayari tumepanda juu hapa kwa ajili ya kuzungumza na muuguzi mkunga atueleze hali ya mzazi ikoje na mtoto pia, lakini baadaye pia tutakwenda kuzungumza na mzazi mwenyewe naye aweze kueleza ya moyoni kuhusiana na hichi ambacho amefanyiwa na Al Hikma Foundation, neno lake kwa taasisi, neno lake pia kwa manesi wote ambao wamemhudumia katika kituo hiki cha afya cha SMV. Tuendelee kufuatana na muda huu tunakwenda wodini kwa ajili ya kuzungumza na wote wawili hao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Fatma Shabani Mangala, ni muuguzi mkunga katika hospitali hii ya SMV. Juzi tulimpokea mama anaitwa Fatma Omari kwa ajili ya uchungu. Tulikaa naye hapa tukammonita mpaka jana amejaliwa kupata mtoto wa kiume mwenye afya njema na yeye mwenyewe anaendelea vizuri. Inshallah tunashukuru, lakini pia tunawashukuru Al Hikma kwa msaada huu walioutoa, na tunasisitiza wito kwa waliopo majumbani wajitokeze kwa wingi, kwa sababu hii ni haki yao. Al Hikma wamejitolea kuwasaidia, basi na wao wajitokeze kuupokea msaada huu. Lakini pia inshallah tunashukuru Mwenyezi Mungu, wakina mama wanajitokeza sana kwa ajili ya ofa hii. Tuseme insha Allah na shukrani sana kwa Al Hikma.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Fatma Omari, natokea Gongo la Mboto Banana. Ofa hii kwa mara ya kwanza nimeiona kwenye TV, nikaifuatilia, nikajua uongo, kumbe kweli. Nashukuru alhamdulillah, nimejifungua salama na naendelea vizuri. Yale yote nashukuru wahudumu hapa wapo vizuri, tumepokelewa vizuri tangu juzi. Jana ndo nimejifungua mtoto wa kiume. Mwenyezi Mungu ajalie taasisi ya Al Hikma Foundation, Allah ajaze baraka.
Mtazamaji wa Kishki TV, hayo ndiyo ambayo yamejiri hii leo katika kituo hiki cha afya cha SMV kilichopo hapa maeneo ya Ilala Bungoni, Dar es Salaam, Tanzania. Umeweza kumsikiliza mzazi ameeleza hali yake vile ambavyo alipata taarifa hii, lakini pia muuguzi mkunga kile ambacho amekisema. Mama huyu anakuwa ni mama wa 17 kunufaika na ofa hii ya Al Hikma Foundation, na anakuwa ni mtoto wa 18 kuzaliwa baada ya mmoja kati ya hao 17 kujifungua watoto pacha. Nikwambie tu wewe ndugu yangu mtazamaji ambaye unafuatilia, kama utakuwa ni mwanamke aidha ama ni wewe ama ni ndugu yako, na kama ni mwanaume aidha ni mkeo ama ndugu yako, dada yako, mama yako mdogo, yote awayo. Almuhimu kama ni mjamzito na yupo ndani ya ndoa, basi ni muhimu kutumia fursa hii ama ofa hii ambayo imetolewa kuja hapa katika kituo hiki cha SMV kuuliza taratibu namna ya kujiandikisha ili na wao waweze kunufaika na ofa hii, kwa sababu Al Hikma Foundation wamejitoa kwa hili, nanyi ni wajibu wenu kupokea hichi ambacho taasisi imekitoa kwenu. Mpaka hapa sisi hatuna la ziada. Tuwashukuru wote ambao mnaendelea kufuatilia channel yetu ya Kishki TV. Usisahau kusubscribe. Asante kwa cameraman Khatibu Jafar. Mimi naitwa Mwana wa Maalim Mashi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.